Let the weak say they are strong. Blessed be the name of the Lord. Kuna nguvu katika ulimi. And we forget so easily. Ukitoka tu kanisani tayari ushasahau. Ulimwengu kinena tunaisha. Unaanza kusema tunaisha. Ninaomba Mungu atusaidie. Hello. Ninaomba Mungu atusaidie. Niambia juzi watu ya kwamba watu wanajua kujiroga. Imagine mtu anaanza kuja, oh, unaona vile uchumi iko mbaya, sioni tukifaulu. Already ushajiroga. Do you know kuna watu ambao wakati huu ndio wamepaa? Hello. Na kama unafikiri pesa imepotea, enda barabarani uone namba mpya. Enda Kiserian uzunguke kama kuna mijengo inaendelea. Hello. So ukiona pesa imepotelea, imepotelea kwingine. Wale wanajua kuziita. Am I communicating? Kuna wale wanajua kuziita na zitawakuta. Maana wewe umezifukuza zinakuacha, lakini wale wanaziita zinawakujia. Believe you me, kwa ile wakati ambao unasema imepotea, kuna watu wakati huo ndio wamepaa. Kuna wao wakati huo ndio wao wamepata kila hawajawahi pata. Na wewe unasema tu tumeisha. Wewe unasema tu pesa imeenda. Hello. Niliambia mwingine juzi, pale mheshimiwa kwa hii. Niliambia mwingine juzi, hii mambo ya kukirikiri ya kusema, oh, unajua, Ruto amaliza uchumi tumeisha. Ambia uchumi yetu iko huko. Iko huko. Aishivyo Mungu anayebariki iko huko. Jehova akisema utabarikiwa katikati ya kiangazi, sema wewe ni mbarikiwa. Hata uchumi ya Kenya ikoje, sema mimi ni mbarikiwa. Sema Jehova atabariki kazi ya mikono yangu. Deuteronomy 8:18, Biblia inasema mkumbuke Mungu wako anayewapatia nguvu ya kufanikiwa. Kwa hivyo sema Jehova nipe nguvu ya kufanikiwa. It's God who gives power to get wealth. Blessed be the name of the Lord. It's God who blesses. Omba Bwana tusaidie. Kiri na kusema mimi ni mbarikiwa. If you wake up in the morning, command your day. Sema hii siku njia yangu itafunguka. Hii mwezi milango zangu zitafunguka. Yaani saa yote unakiri tu. Ever. Tumeisha. Pesa hakuna, uchumi imeharibiwa, hatupati, hatujengi. Saa pesa zinaishi zikikutoroka. Zikikutoroka. Naomba leo Bwana tusaidie. The power of your tongue. Nasema Jehova tusaidie. The power of your tongue. Do you know hata kwa ile miaka 4 ya kiangazi, ng'ombe wa Masai ilikufa kwa wingi. Believe me, kuna watu walikuwa millionaires wakati huo. Yes. Wao wenyewe wamekuwa millionaires. The power of your tongue. Sema I'll flourish. Hata wakati huo ni sema nitafanikiwa. Hata wakati haionekani. Si Biblia inasema tangaza. Tangaza. Ukishatangaza mbingu ina establish. Kazi yako ni kutangaza na mbingu ina establish. Ukiamka unasema mimi ni mshindi, watoto wangu watashinda. Tangaza, tangaza. The power of your tongue. Hiyo ulimi imebeba mauti, hiyo ulimi imebeba uzima. Biblia inasema itashibisha tumbo. Itashibisha. Unalima shamba na unairoga. Sioni mvua ikija, tubahatishe tu. Hebu imagine. Na unaweka mbegu chini. Shuwake ukitangaza, Jehova utatukumbuka, Jehova utanyesha, Jehova utatubariki, Jehova utatulinda. The power of your tongue. Fruitfulness yako iko kwa ulimi, umeibeba. Na unafaa kuwa intention, unafaa kuijua na iko ndani. Hello. Unajua tumelelewa kwa culture yetu ya Kimasai, tumelelewa kwa culture nyingine ya kuconfess vitu vibaya hata wakati uko na afya. Keje kia atakelo Nairobi, kirua yake hata wakati hana nini, yani anasema tuko na mahoma ni kukohoa, hata wakati ana afya.
Maneno ya culture imefunza. So kihoma kinaendaga kikirudi tu, kikirudi tu. Loirobi yake, kirua yake, hata mimoi. May the Lord deliver you today. I say may the Lord deliver you today. Ninaomba Jehova achome hiyo uchumi leo. Hiyo ulimi leo aichome. Ukitoka kwa nyumba yako sema nimebarikiwa. Ajali hautaniona, mapepo hamtaniona. Ukifungua hiyo kazi, tabiria kuinuka, tabiria kubarikiwa, itabirie hiyo kazi. Unabeba uhai kwa ulimi. Baraka zako ziko kwa hiyo ulimi, na mbingu inangoja itimize. Biblia inasema watashibisha tumbo zao kwa ulimi wao. Maana uhai na mauti iko katika ulimi yao. So unaweza kujiua na unaweza kuishi kwa hiyo ulimi. Unaweza kuishi kwa hiyo ulimi. Imagine umepewa prophecy na imewekwa kwa walls na imewekwa all over, lakini badala ya kuconfess the very prophecy, una confess kile ambayo imetangazwa kwa Citizen. Who will believe our report? May the Lord help us. Confess, asema ishivyo Mungu. And I tell you the truth, iko katika ulimi, imebeba. Mapepo wanangoja, ukishajiitisha wanaifuata. Mbingu nayo inangoja, ukiitisha baraka inaweka. So mlango iko kwa ulimi wako. Unaweza jifungulia baraka na unaweza jifungulia mapepo kwa ile ulimi. A man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. There is power in your tongue. There is power in your tongue. Ulimi, ulimwengu imeundwa na ulimi. Mlima unaitwa Gilboa, mahali Saul alikufia. Siku ile Daudi aliletewa ripoti kwamba Saul alikufa kwa mlima wa Gilboa. Daudi alifungua kinywa na akasema, mlima wa Gilboa, wewe ndio mtumishi wa Mungu amekufia, mpakwa mafuta, wewe hutapata umande wala mvua. Historia inasema kwa wale wameenda Israel mpaka saa hii hiyo mlima ni mawe. Maana Daudi alikiri hiyo mlima ni mawe saa hii. Joshua alipo jenga Jericho akamaliza, alisemaje? Atakaye simamisha hii. Alipoimaliza Jericho alisema atakaye jenga hii atapoteza mzaliwa wake wa kwanza akiweka msingi, na akiweka mlango atapoteza last born wake. Na historia inasema aliyekuja kujenga aliwapoteza. The power of the tongue. So unapojizungumzia sasa, unapojitangazia, maneno yanatengeneza wingu ya maneno yako. Kama ni ya baraka, yanatengeneza wingu ya baraka ya maneno yako. Yanafungua milango, maana tayari umeweka anga ya maneno. Mimi ni mbarikiwa, mimi nimepona, mimi nimepona. Yaani kuna wengine hata unajiwekea, umekuwa zaidi ya daktari. Mimi nasikia huku tu, sijui kama ni roho inaniuma. Imagine, na hujapimwa bado. Sijui kama ni roho, hata vile ninapumua. I mean, tayari ushaji confessia. Am I communicating? So naomba Mungu atusaidie ya kwamba leo utatoka ukisema I'll flourish, I'll be fruitful, my house will flourish, my business will flourish in the name of Jesus. Na ninajua Jehova ataniweka level nyingine ya juu. Proverbs 15 verse 4. Proverbs 15 verse 4. Proverbs 15 verse 4. The power of your tongue. The power of your words. Proverbs 15 verse 4. May the Lord help us. I said again, may the Lord help us. Ninaomba unapotoka hapo, huo ulimi Huo ulimi umefanya nini? A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. A perverse tongue, a wholesome tongue is a tree of life. Yani ulimi ambao, hebu weka na Kiswahili, ulimi mgani? Ulimi safi ni nini? Ni mti wa uzima. Hebu imagine utakula ulimi safi ni mti wa uzima. Alafu bali nini? Ndio hiyo sasa. Ukorofi wa ulimi uvunja moyo. Hebu sikia sasa. Ulimi msafi ni mti wa uzima. Utaikula, utaifurahia. Lakini ulimi ama ulimi mkorofi ni nini? Uvunja moyo. Na itaanza na kuvunja yako mwenyewe, alafu inaenda ikivunja ya wengine. Kuna ulimi mingi korofi. Yaani haijui maneno mazuri. Haijui maneno mazuri. Anything comment yao ni korofi. Hakuna tumaini. Nasema ulimi msafi ni mti. A tree of life. You'll benefit from your tongue. Ina uhai, unajizungumzia. Niliambia the young people juzi, imagine mtu anaamka na anasema, unajua siku hizi hakuna wake wazuri. But imagine utapata ule mkorofi. Unajua siku hizi hakuna mabwana wazuri. Nani amesema hakuna? Wako na ni wengi. Wamejaa. Sema nitapata yule mzuri, nitapata yule mzuri. Wako na ni wengi. Lakini kwa ulimi, ukishasema kwa ulimi hakuna, watakuwa na kuhepa, maana umeikiri, umesema. Bwana Yesu asifiwe. So kiri, maana ni mti wa uzima, utaikula, utaisherekea. Sema aishivyo Mungu najua nitabarikiwa. Aishivyo Mungu ninajua nitainuliwa. Aishivyo Mungu, aishivyo Mungu ninajua njia zangu. Hello. Aishivyo Mungu. Ulimi wako imebeba your flourishing. Imebeba. So imagine Sunday umenenewa baraka. Na tunaomba leo Mungu anene, abadilisha maisha yako na achilie a grace of flourishing in your life. But if you imagine for 6 days you are cursing yourself. For 6 days. So Sunday tena unakuja kujaribu kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa. Monday tena unaanza kwenda kujiroga. Mpaka Saturday. As soon as ukipita hii gate, letwathira, letwathira. Sasa kudhira, kudhira, kudhira mpaka next. Hello. Sasa wingu, so kila kitu unaishika inafanya nini? Inadhira. Lakini naomba leo Mungu wa neema aguze hiyo ulimi, useme tu ya kwamba nimebarikiwa. Aishivyo Mungu mimi nimebarikiwa. Ninaona milango yangu ikifunguka, ninaona nikipaa, nitakanyanga mataifa. Jamii yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa. Utakula maneno ya ulimi yako. The power of your tongue. The power of your tongue. It's a wholesome, wholesome tongue is a tree of life. Utaicelebrate, utaikula, utaisherekea. I tell you the truth, kuna watu ambao hawana anything na no any connection, lakini wamejitabiria kesho yao imejaa manono, imejaa baraka. Inangoja tu wakati ule ambao breakthrough itaingia, maana amenena, amenena, amejizungumzia siku zote, amenena uhai, amenena, amenena. Am I communicating? Naomba leo hiyo ulimi ichomwe. Nasema naomba leo hiyo ulimi ichomwe. Job 6:24. Job 6:24.
Teach me and I'll hold my tongue. Cause me to understand where I've erred. Teach me, O Lord. May the Lord teach you today. May the Lord teach you today to hold your tongue. Na usiwahi kubali, unajua kuna ile kujikonfesia na kuna ile mtu anakukonfesia na una accept. Ukipata watu wenye ulimi korofi, kana haraka. Kana haraka. Akikwambia mimi ninaona sioni ukitoboa hiyo, ambie nitatoboa. Nitatoboa maana Mungu ndiye atanibariki. Akikwambia usijaribu hii maana sioni ukishinda, mwambie nitajaribu maana Mungu ndiye ataibariki. Maana ukiaccept hiyo confession yake inakuwa wingu juu yako. So ninaomba Mungu akusaidie. Hold your tongue. Hold your tongue. Sema aishivyo Mungu, ninajua nitabarikiwa. Hii mwezi ni mwezi wangu wa baraka. Hii mwezi ni mwezi wangu wa kuinuliwa. Anything to do with your atmosphere ijae baraka zako za ku. Napenda watu ambaye, I love the Nigerians kwa sababu they are always very sensitive na maneno. Na wanaongeaga na wanazijuaga. That's why unakuta wao watchman anaitwa watchman, sema gate manager. Yes. Gate manager. Maana wao wanajua maneno yana uzito. Ulisikia yule alikutwa, imagine mtu unamkuta kwa lift. Anashukia imefunguka, ati anamuuliza Nigeria, are you going down or you are going up? Anamwambia, I'll never go down in life. It's a lift that is going, not me. Yaani ako sensitive asichukue maneno yako. Nasema sitaienda chini. Lift ndio inaenda, sio mimi. Maana hataki atoke hapo na maneno yako. Ako very sensitive to hold the tongue. To hold the tongue. Naomba leo hiyo uchimi, hiyo ulimi leo ichomwe. Tangazia hiyo biashara yako utakuwa mataifa. Tangazia utapanuka. Nasema utauzia watu wa Kiserian, utauzia watu wa Nairobi, utawauzia watu wa mataifa. Itabirie, itabirie, itabirie. And I tell you the truth, maneno ya kinywa ina nguvu na ina uwezo. Imagine hata Wamasai ndio hawakuwa ndani ya roho wanajua. Kuna msemo wao wanasemaga meng'orole kutuk. Kwa wale wanajua meng'orenyo kulupuk. Yaani wanasema maneno ya ulimi haigongi chini, wanajua. Hawa wahenga na hawakuwa na roho na neema wanajua kunena haishi. Wewe uko ndani ya roho na neema unajiroga tu. Naomba Bwana tusaidie. Nasema uta flourish. Naomba leo flourish itoke kwa ulimi wako. Unasema tu nimebarikiwa, nilipokea the fruitfulness yangu, nimepokea na ninajua mimi ni mbarikiwa, ninajua. Yaani unabeba, una confess. Every new day unaitabiria. Every new week unaitabiria. Every new month unaitabiria. Pana ati February, unajua February inakuwaga kavu sana. Hebu imagine ashajiroga. Nyinyi hamjui February inakuwaga mbaya, ni kavu. Already malango yote ina. Ama mjui kuna watu wanakuwa milionea February? Iko. Kama ni kukula, kwani watu hawakuli February? Kwani hawavai February? Tabiria kila mwezi. Tabiria kila mwaka. Tabiria kila season. Nena na ulimi utapaa. Blessed be the name of the Lord. The power of your tongue. Number two, the power of your seed. The power of your seed. Whatever you give to God and whatever you do to God, it has power. Ina determine how you will flourish. Ina determine vile the power of your seed. You know, Genesis 22. Hebu imagine, Genesis 22. Ukisoma from verse 1 and 2. Tuanze hapo. It came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. He said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Hiyo ni Mungu tu alimwambia Abraham, nipe huo mwanao.
Abraham akasema nimekubali. Alitembea na Mungu mpaka akafika mahali ameinua mikono. Alipopeana, verse 15, the same chapter. Verse 15. Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, by myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Blessing, I'll bless you. Multiply, I'll multiply your descendants as the stars of the heavens and as the sun which is your as the sun which is in on the seashore, and your descendants shall possess the gates of your enemies. The power of your seed. Aliambiwa Abraham, umetoa hii, kubarikiwa, utabarikiwa. And I tell you the truth. Unapojifunza kujua kwa nyumba ya Mungu, unajua kuna watu wakienda nyumba ya Mungu tu, to them wanapeana casually tu. They don't. But yule mtu anajua ninamtolea Mungu. In fact, anatoa kisiri saa zingine hata haijulikani na haijatangazwa. But that seed will cause you to flourish. Will cause you to flourish. Naomba Mungu akupe neema, ujue siri hiyo. Abraham aliikulia, Isaac aliikulia, Jacob aliikulia, mpaka Wanaisraeli saa hii baraka ya baba yao. The power of your seed. Usikubali kwenda kwa nyumba ya Mungu hivyo tu. Ni vizuri kujua ninapoenda at my level, I want my seed to speak. Ndio niliambia leaders wengine, hata akienda Sunday anaendaga casually. In fact kile ataenda kuspend kwa lunch sio sawa sawa na kile ametoa hapo. Ya lunch ndio zaidi. Your seed, wakati unatoaga hapa mbinguni, nyumba hii imesimama saa hii, na kwa sababu nyumba hii imesimama, kuna watu wame sacrifice their lives and their seed. Hiyo mbegu inazungumza siku zote. Maybe hata kuna wachawi walijaribu kusema utaisha, lakini kwa sababu kuna ile umeweka nyumba hii inazungumza siku zote. Ndio unasikia Paul anaambia Philippians 4:15. Anaambia Philippians, hebu sikia vile anaambia, now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only. Aha. For even in Thessalonica you sent aid once and again for your necessity. Not that I seek the gift. I want you to hear this. Na ni vizuri usikie hii kwa sababu waambiaga watu hata tunapohubiri hii, mimi kama mchungaji I also give. Otherwise inawezekana uwe mchungaji unahubiri na wewe ni maskini, maana utoi. Na unahubiri watu wanaokoka kabisa, lakini unatembea kwa umaskini, maana utoi. Paulo anawaambia, not that I seek the gift, but I seek the fruit that are bound to what? I seek the fruit that are bound to your account. Imeingia kiasi ya kwamba unapoenda kufanya kazi, your seed speaks. Inanena. Even when you are down, kile uliweka nyumba hii kwa machozi inazungumza. Hata wakati kazi zinatingizwa, kile umeweka nyumba hii kwa machozi inazungumza. The power of your seed. In fact, the very scripture ya Rehoboth kwa Genesis 26, Bwana Genesis 26 verse 1. Before afike Rehoboth, maandiko nasema there was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines in Gerar. And the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt, live in the land of which I shall tell you. Yani anaambiwa usiende, kaa kwa ile nchi nimekuambia. Dwell in this land and I'll be with you and bless you. For you and your descendants I'll give this land, and I'll perform the oath which I swore to Abraham your father. So aliambiwa usiende. Aha. I'll make your descendants multiply as the stars. Yani anakulia zile baraka za baba yake. Hebu tusonge chini tena. Aha.
Because Abraham obeyed my voice, kept my charge, my covenant, my statutes and my laws. Hebu tuende verse 12. Verse 12. Then Isaac sowed in that land and reaped the same year a hundredfold, and the Lord blessed him. Isaac, imagine ukame na anaambiwa usihame. So alifanya nini? Aliweka chini. Aliweka chini. Ninaomba Mungu akusaidie ujue, if you want to flourish, be a giver. Be a giver. Na sio blindly, know where you are giving. You give cheerfully, with joy, and with a revelation. That seed will speak always. That seed will always speak. Blessed be the name of the Lord. That's why Mark 6:38 inasema, Mark 6:38. But he said, Mark 6:38. But he said to them, how many loaves do you have? Go. 8:30? Man, 6:36. Let me confirm. Mark what? Ebweka 8:38 ama 8:31. 6, I think it should be 6:36. Aha. Let me confirm to you again. But what I want trying to say, the same measure you give. 6, 6:38. Luke, sorry, not Mark. Sorry. Luke, not Mark. Sorry. Thank you. Yes. Give, and it will give given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put to your. Sikia, ninasema, for with the same measure that you use, it will be measured back to you. The same measure you use, the same measure itatumiwa. That's why nasema, kile umeweka kwa hii madhabahu, inapomtumikia Mungu, that seed is speaking. Inasema tu kumbuka ile sacrifice, kumbuka ile alitenda, kumbuka ile alitenda. Na sio giving tu, hata ya matendo. Nimekwambia both ya pesa na ya matendo. Even your deeds, kuna vitu unafanyia Mungu na kuna vitu unafanyia watu, ina cause you to flourish and to be fruitful. Ni mbegu gani yako inaweza zungumza? Isaiah 3:10, Isaiah 3:10. Isaiah 3:10. Say to the righteous, it shall be well with them, for they shall eat the fruit of their doings. Ambia wenye haki kile waliotenda watakula hiyo. Watakula hiyo. So, ninaomba Bwana kusaidia whatever umefanyia Mungu. Niliwaambia na nimesema mara mingi, and I always tell watu wa Liberation. Nilipokuwa naenda Kitengela, believe you me it's true. Tulipoanza kupanga kwenda, na of course tulikuwa tunaomba na watu wengi. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja akinipigia simu tulipokuwa sasa hiyo tunatafuta uwanja, tunatafuta hall, tunazunguka Kitengela town. Already tushapanga mpangilio yote, lakini hatuja settle kujua ni wapi. So kuna wandugu walikuwa wanatutembeza na tutembeza. One time mmoja akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, akaniambia, mumefikisha wapi ile mambo ya ibada? Nikamwambia hata natoka Kitengela saa hii tumezunguka, lakini bado hatuja settle ni wapi, maana tunaangalia tuone kama tutapata hall ama tutapata uwanja mtu atukondeshe na tuweke hema. Hizo ndio words tumetumia. Kwa simu mwe akaniambia, na imagine bado hatujapata nyumba, akaniambia kwa simu, wachana na mambo ya hema, ulilipa gharama ya hema Goshen. Hivyo ndio alisema, ulilipa gharama, kuna mahali Mungu amekuandalia na utaikuta iko tayari. Hello?
Wewe ulifanya roho safi. Nakumbuka tukitoa maji hapa, tunakuja asubuhi tunatoa. Wakati mmoja tuliletewa hema moja na Baba Hamia ambayo ilikuwa imeandikwa Guinness. So kila asubuhi na ile mchanga na ile matope, kumwaga maji kwanza, kumwaga maji kwanza. So Jehova alikuwa anairecord. So anasema ukienda Kitengela mambo ya hema hautarudi, maana tayari ulilipa. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, tulikuta mtu amejenga kanisa, ameweka kaofisi, amejenga choo, ameweka gate ya magari na ya watu, lakini ibada ikamshinda. Sasa anatafutia mtu wa kuuzia, yeye aende Nairobi. Yeye aende Nairobi. Hapo ndio tulianza nayo. Maana anasema nini? Kuna gharama ulilipa. Kuna matendo. If you don't want to be rich, it's too late. Yaani imeguza mbingu. Kuna matendo unamtendea inaguza. Ruth chapter 2 from verse 8. Unajua huyu msichana anaitwa Ruth. Sikia vile Boaz alimwambia. Then Boaz said to Ruth, you will listen, my daughter. You will not. Do not go to glean in another field, nor go from here, but stay close to my young women. Let your eyes be on the field which you reap, and go after them. Have I not commanded the young men not to touch you? And when you are thirsty, go to the vessel and drink from what the young men are drawn. Aha. Goodness. Imepotea. Ah. Media. Aha. Verse 5. Then said Boaz unto his servant that was set over the reapers, whom damsel is this? And the servant that was set over reap answers and said, Is the Moabite damsel that came back with Naomi out of the country of Moab. Then she said, I pray you, let me glean and gather after the reapers among the... Verse 9. Let thy eyes be on the field that they do reap, and go after them. Verse 10. Then she fell on her face and bowed herself to the ground and said unto him, Why have I found grace in your eyes, that you should take knowledge of me, seeing I'm a stranger? And Boaz answered and said unto her, It has fully been shown me all that you have done unto your mother-in-law since the death of thy husband, and how much how thou hast left your father and your mother and the land of your nativity, and thou come unto a people which you knowest not. Therefore the Lord recompense. I love this. Verse 12. Oh my goodness. Yani anaambiwa, the Lord repay your work, and a full reward be given to you by the Lord God of Israel, under whose wings you have come for refuge. Hebu imagine, yani anaambiwa Ruth alipopata hiyo kibali kubwa namna hiyo, akasema, mbona mumenipa kibali hii? Akasema, tulisikia vile ulimtenda huyo mama hata baada ya mumeo kufa, tulisikia vile umemtenda, na Mungu akulipe kwa ukamilifu yale yote ambayo umetenda, umemtendea. Verse 13. Then she said, Let me find favor in your sight, my Lord, for you have comforted me and have spoken kindly to your maid servant, though I'm not like one of your maid servants. The reward zilimfuata. Yale aliyotenda ilifanya maisha yake flourish. Ilifanya maisha yake flourish. Ni matendo yapi yanafuata maisha yako? Whatever you do for God, whatever you do for men. Sometimes hata haionekani. Umetenda tu na ukafanya nini? Ukaenda.
Kumbe Mungu amerecord tu. Kumbe Mungu amerecord tu. Hata wakati binadamu amesahau, Mungu anasema huyu ataflourish, huyu atafunguka. Wacha tusome Second Chronicles 5:7. Second Chronicles 5:7. Then the priest brought in the ark of the covenant of the Lord to his place, into the inner sanctuary of the temple, to the most holy place, under the wings of the cherubim. Aha. For the cherubim spread their wings over the place of the ark, and the cherubim overshadowed the ark and its poles. Then the pole extended on that the ends of the poles of the verse 10. Nothing was in the ark except the two tablets which that 15, not 5, 15. 15. 20 verse 7. Aha, thank you. But you be strong and do not let your hands be weak, for your work shall be, I say it again. But you be strong and do not let your hands be weak, for your work shall be. Nataka kumaliza nikisema, the power of your seed, the power of your work will follow you. Ni nini huu umesacrifice ambayo imeguza mbingu? Imeguza mbingu kiasi ya kwamba hata wakati unajaribu kumalizika hauwezi, maana umemtendea Mungu, imemguza. Believe me, mbegu zungumza mbele ya Mungu, both ya kazi ya nguvu zako na ya fedha zako. Ni nini inazungumza kwa nyumba hii? Unaposema kuflourish, ndio Paulo anawaambia, natafuta kile utahesabiwa, natafuta kile utahesabiwa. Ikifika ni kuflourish, ni nini mbingu itakuhesabia? There are people ambayo wamefanya tirelessly kazi ya Mungu. Believe me, God is not a man. God is not a man. Sometimes the pastors may not have anything to reward you with, ila kuinua tu mikono yao. Naye Mungu uliyemtendea, yeye mwenyewe atakureward. Yeye mwenyewe atakukumbuka. Hata sometimes wakati umesahau, because wakati nilikuwa naambiwa mambo ya Kitengela, hata sikuwa nakumbuka tulikuwa na kazi ya hema hapa. Sikuwa nakumbuka kila asubuhi. Kila asubuhi tunapambana na tunapambana na harufu ya kichinjio, na tunapambana na matope, na tunapambana na maji. Kumbe Mungu ana record. Kumbe Mungu ana record. Kumbe Mungu ana record. Ni nini mbingu ina record kwa ajili yako? Unapoinua mikono kusema kuflourish, yani tayari mawingu ziko, ni kunyesha peke yake. You flourish. May the heaven minister to you. May the heaven minister to you. And I pray napomalizia leo, Mungu akumbuke kila ambao umewahi mtendea hata kwa nyumba hii. Mungu akumbuke tu. Kuna wakati mwingine kama ile maombi ya Eli, wakati Hana alikuja kupoa moyo wake mbele za Mungu na amlilia Mungu muda mrefu, Eli hakuomba maneno marefu, alimwambia tu na Mungu akujibu ile kile umekuja kuomba. So there are times ambao nasema tu kile yote umetendea, may the Lord remember you. May the Lord remember you. Hapo maliza nikisema, and you know God honors. Hebu imagine wakati imefika wakati wa mfalme kufa, lakini alipoenda tu kupiga magoti na kumwambia Mungu, kumbuka kile nimetenda. Mungu sikumbuke tu kile nimekutendea. Aliambiwaje miaka ngapi? 15. Kwa sababu ya matendo peke yake. Simama kwa miguu yako. May the Lord minister to you. May the Lord minister to you. And I pray kwa yeyote ambao kuna hali ambao unapitia, may the Lord remember you. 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 Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. I pray that your life may flourish. Your life may flourish. May the heavens open for you In the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninajua inaweza kuwa katika hali ambayo unaona sasa hivi kana kwamba mbingu imekusahau, kana kwamba mbingu imekuacha, kana kwamba Mungu angalii. Usiku wa leo ninasema mbingu inaangalia na iko tayari kuhudumia maisha yako. Ninaomba Jehova akumbuke matendo hayo. Ninaomba mchana wa leo, may the heavens cause you to flourish. May the heavens cause you to be fruitful in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na nena neema ya Mungu juu ya maisha yako. Na nena maisha neema ya Mungu juu ya jamii yako. Na nena neema ya Mungu juu ya kazi ya mikono yako. Rakata pashentereba, rakata balaba, riantala bababo, rakata balaba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninanena mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Nasema nanena mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Lord, I give you praise and glory. Lord, I give you the honor. In the name of Jesus. Lord, I worship you. Nataka kunena ombi mbili peke yake ndio twende tumalize. Ombi la kwanza ni mtu anasema, mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu. Sijawahi okoka, ama nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, lakini leo nataka kuokoka, maana hiyo ndio mwanzo wa baraka. Kuna mtu kama huyo, usiogope, inua mkono wako tuombe na wewe. You want to give your life to Jesus. Inua mkono wako kama ungetaka kumpa Yesu maisha yako. Kuna mtu kama huyo, inua mkono wako wa kuume tuone. You want to, pengine ulikuwa umerudi nyuma ama hujawahi okoka, lakini leo unasema nataka kurudi kwa wokovu. Inua mkono wako tukuombee. Kama kuna mtu kama, usiogope. Bwana alikuleta kwa makusudi ili upate kuingia ndani ya ufalme wake tena. Hata kama ulikuwa umerudi nyuma and you want to come back to the Lord. Kuna mtu kama huyo, inua mkono tuone. Ombi la pili nikataka twende tuombee ni mtu ambaye anasema, naamini Mungu kwa wiki hii that the Lord may help me to flourish. Maybe you're struggling in the work of your hands, in your family. Kuna mambo mengi umejaribu kutenda lakini ni kama inakwama, inakwama. Unamwambia Mungu, kwa neema hii ya kuflourish, Lord, remember me. I want to flourish. I want to be fruitful. Njoo hapa twende tuombe. Naamini Mungu wa neema atahudumia maisha yako in the mighty name of Jesus. Even spiritually, na mahali nafika unasema, Lord, I want to flourish. I want to flourish, Lord. I want to be fruitful even in my gift. Mwambie Bwana nikumbuke. Kuja tu hapo mbele, inue mikono yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana jambo. Ninaamini kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la mwezi, the Lord will cause you to be fruitful. The Lord will cause you to flourish. The Lord will help you. The Lord will help you in the mighty name of Jesus. Mungu wa neema nainua kutoka chini kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inua mikono yako tu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Napomkaribisha mama na wachungaji ili wakuje, ninaomba tu amini Mungu ataenda kuguza maisha yako kama jinsi kichwa cha mwezi na kichwa cha revival imekuwa. Amini Mungu, you'll flourish. You'll flourish in the name of Jesus. You'll flourish in the name of Jesus. Hata kama hiyo kazi imekwama namna gani, hata kama hiyo situation imekwama namna gani, amini Mungu for a new beginning over your life, that the Lord will intervene for your situation in the mighty name of Jesus. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba kwa sababu ya wanao wamekuja mbele zako. Ninaomba Bwana wakumbuke, ninaomba Bwana waguze. May they flourish, may they flourish, may they flourish in the name of Jesus. Achilie neema juu yao, guza maisha yao Mungu wa neema, in the mighty name of Jesus. Wahudumie Bwana wa majeshi. Rakatabalabo riantalabababababo.
In the name of Jesus. Rekete balaba. Riantala baba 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 baba. Rekete balaba baba baba baba. Rakata balabo. In the name of Jesus. Shalala baba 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 baba. Rakata balaba baba baba. Riantala baba baba baba. Rakata balabo. Shalala baba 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 baba. Rekete balaba. In the name of Jesus. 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 Shalala baba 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 baba. Rekete ba. Rianta baba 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 baba. Rekete balaba. Shalala baba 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 baba. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Rakata baba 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 baba. Rekete balabo. Shalala baba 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 baba. Rekete balaba. Shalala baba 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 baba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shalala baba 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 baba. Rekete balaba. Riata baba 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 baba. Rakata ba. Shalala baba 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 baba. In the name of Jesus. Achilia nguvu za Mungu. Achilia moto wa Mungu. Achilia moto wa Mungu. Shalala baba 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 baba. In the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Rakata baba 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 baba. Rekete baba. Receive it all in the name of Jesus. Shalala baba baba baba. Rakata baba baba. Shalala baba baba baba. Rekete baba. Rianta baba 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 baba. Rekete ba. Shalala baba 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 baba. Rakata baba. Rianta baba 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 baba. Rekete baba. In the name of Jesus. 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 Shalala baba baba baba. Reketebo. Rianta baba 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 baba. Reketebo.